Swala ya elimu, katibu wa Wizara ya Elimu Belio Kipsang ametoa onyo kali kwa wasimamizi wa mitihani wanaoweka karatasi za mitihani kwenye mitandao ya kijamii wakati mtihani unaendelea. Akifungua mtihani wa siku ya tatu wa KCSE jijini Mombasa leo asubuhi, Kipsang alisema ijapokuwa kwa sasa hakujaripotiwa kisa chochote cha wizi wa mtihani, maafisa wa ujasusi na Baraza la Kitaifa la Mitihani wanakabiliana na visa vya watu kusambaza karatasi za mitihani kwenye mitandao ya kijamii saa 3 baada ya watahiniwa kuanza mtihani yenyewe. Fatma Bugu anaarifu.
Akizungumza baada ya kushuhudia kufunguliwa kwa mtihani wa kidato cha nne KCSE eneo bunge la Kisauni mjini Mombasa, Katibu wa Elimu Belio Kipsang alisema kwamba tayari watu kadhaa wametiwa mbaroni na wengine kusimamishwa kazi, huku akidokeza kwamba baadhi ya shule zinachunguzwa kwa kupenyezwa simu za rununu katika madarasa ya watahiniwa.
This thing of uploading some of our papers into the social media, I think it's an addiction to some people. Because you find a paper has been done 2, 3, 2, 30, 40, 50, an hour into the examination time, and you get people uploading it into the social media, which really does not have any impact in what we are doing.
Tayari Wizara ya Elimu imefanya kikao na Wizara ya Mawasiliano na Usalama kuimarisha ufuatiliaji wanaotoa rununu kufanya udanganyifu katika mtihani hasa kupitia mitandao ya kijamii.
We shall continue making sure that those who abuse the social media are dealt with. And I can give you our word, we have arrested quite a number of them. We continue to deal with them. We continue to deal with everybody that is trying to disrupt the processes of examinations.
Amewataka wasimamizi wa vituo na maafisa usalama kumakinika zaidi, huku akisema matukio ya udanganyifu yatazingatiwa wakati wa kusahihisha mtihani.
We still have a few cases of phones found in schools. We still urge our center managers, we still urge our supervisors that let's continue to be vigilant.
So we hope to continue doing well with a lot of commitment, dedication, so that we can offer a credible examination.
Waziri wa Elimu na katibu wake wanatarajiwa kuzindua rasmi kongamano la kila mwaka la walimu wakuu wa shule za msingi KEPSHA hii leo jijini Mombasa. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.